Yo, niaje wa Kenya and my supporters, Expozinga hapa hivi again, always proud of where I come from. So nimefika home, nataka kuangalia mzae, madhe. Okay. So wale wajuangi Simba, Simba ni hii ndio ilikuwa Simba yangu. Cameraman ndio sasa the owner of this Simba, my brother, nilimwachia hii. Okay. So nimekam home kuja na hii side waone vizuri. Simama hapo hapo. Unachikia keja, hiyo ndio ilikuwa keja ya kwanza ya mi kujengea buda yangu, eh? As in, kulingana na uwezo wangu. So nataka uione for the last time because hamtaiona tena. Sawa sawa. Aya, but even though nimekuja kuangalia tu project. Poa poa. Demalamu. Yeah. So guys, nimekuwa nikifanya tu project kiasi. Pali nguruwe nakula. Hapa ni kwa kaburi ya nani? Ya shosho yangu. So hii ni project yangu. Ona kinalala. Hmm? Ni aje? Ni aje? Ni aje? Hmm? Mafuta tupu. Wewe ni Mr. Makura. Hmm? So hii iko na miezi
4 months.
4 months. Iko na miezi 4. Yeah. Then washo zingine. Wala kazi ndo tu ni nini tu ni tufaranga kwa mzae. Na project kake hapa. Hapo ni place yangu ya tumbuzi. Umelisha zipeleka kula.
Eh.
Hii ni place ya mbuzi. Another of my small project ka ushago. Ah, but they come to a show hapa. We, endeni kwa nyumba mtakula umelikongoza. Endeni bana, ishieni, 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 cheki ishieni. Ishieni, ishieni, ishieni. Ah, good. So hapa hivi hizi trees huku inakuanga ngumu sana kupata. Unaona hizi trees? Kama for example kuna hii sijui ni mango. Oh, kuna mango hapa, maembe kadhaa, kuna pears, kuna grapes. Ni ngumu sana kuziwahi but I brought them, ndaonyesha pale tunapeleka, tunaenda kuweka wapi. Kama tuwashow kaka project kingine. Ah, sijui kama mtaona huko ndani. That is my mother. Amepika mchele. Unaona ushako venye mchele unasafiwa. Na analalanga na kuku kwa nyumba, ndio hiyo kuku. Ndio ule mama na ndio huyu mama. Kazizi kangu ni kagonjwa. Kwa fiti. Then hii ni project ya mzai. Hapa hivi anaweka makuku. Na amepanda living fence. Hii mapera na mea hii. But huku watu wachukuangi mapera serious so kichaka tu. So hapa nimejenga kakeja kiasi. Ka hiyo nguruwe na hii ingine. Hebu kuja waonyeshe nguruwe ya black. Niko sure hajaiona nguruwe ya black. Hiyo nguruwe ya black. Naona mpaka snout yake ni black. Alafu kuna kaka nini? Mixed color. Ah, kama niuma.
Sio food. Wacha tukaekee food kiasi. Hiyo nguruwe zinapendanga kukula na maji. Kula hii. Unanikula wewe bure kabisa. Juji kamba haijaikaza sana.
Ni kamba gani? Ya neti ama? Bado bado.
Iko sawa?
Mm. Tuta change lakini.
Kuja hapa, kula ukiwa hivi. So nilichukua tu hizi kala juu zilinibamba. Ile nakulianga kwa gani? Ile kubwa? Kwa hiki.
Kuna yake huko.
Hii hapa.
Eh.
Ah, nimebambika huwa mnaosha. Tuipelekee hii. Sasa jioni ikikula. Ah. Itakuwa sawa. Niaje? Hii nguruwe nitakuwa naita Tiso. Tiso. Nguruwe itakuwa big. Ndio?
Eh, so walitoatoa vitu huko nyuma.
Awali nini?
Wakitoa eh.
Castrate. Wakicastrate na kwa big.
Eh.
Lakini zile nataka zikuwe za breeding. Okay guys, come na mimi. So for the best part of our life, hii ndio imekuwa keja mzee. Naona hata inatoka hii masingo. Hii huwa wanaboma tena wanairudisha. Lakini enough of this sasa. You have to change this. Hapa ndio kitchen ya nje, outside kitchen. Unaona kakona tukende, akanika ndume. So choo ya kupima kujeni. Mimi naitwanga choo ya kupima. Choo ya kupima inakuanga tu kishimo eh. Alafu hiyo si takataka. Hiyo ni tishu. Ukipatikana umechukua hizi matawi, hizi ni za mzae. Hata ukinunua tishu, bado hizo matawi lazima zikuwe hapo. So ni ngoriko, inaitwa choo ya kupima. We. Hiyo ni sawa si. So guys, by the reason as to why I've come here is I've come to take the measurements of this building. Songa nyuma ndio acheki vizuri. Kuja kuchukua measurement ya hii keja. Nataka kuiharibu yote. Nataka kuiangusha hizi mabati nataka kutumia for another project. Juu naleta mabati mpya. Different types of mabati. Alafu hii structure. Actually hizi structure mbili. Nataka kuziharibu. Niaje?
Zinga.
Zinga mmoja tu.
Hii.
Mko poa?
Niko poa.
This is my last born brother. Anaitwa Tiso, mtoto wa Masheti. Uko poa? Karibu.
Maganja alidinda kukama. So naona kale kakeja Mungai alikuwa anaambia ati nimejengea mamangu sijui zizi la ng'ombe na ujinga. Kale kakaja hata kafai kukua hapa. Lakini kanaweza saidia msi. Sasa kama huyu bro wangu akileta kademu, anaweza gongea hapo ndani. Kwa alikuwa amepanda mahindi wamevuna. So this is where I laid my beautiful mom. Nafaa nipige simiti hapa. But then 2 days ago ilikuwa birthday yake. Happy birthday, mom. I wish you could see me. Anyway. So hii keja is my reminder of my mom. In fact, hakuna mtu anatumia hii keja, si ndio?
Hakuna.
Panakaa hapo. Nataka ipigwe semi. Si inaweza fanywa ile semi permanent.
Eh.
Nataka ifanywe semi permanent, ikae tu hapo. Naweza itumia kama store ya mahindi.
Na hii wizi yenye iko huku.
Ah. Sinda change mlango.
Sawa sawa.
Ikae tu hapo, isitolewe. So guys, hapa si kwangu. Mwenye aliwaambia hapa ni kwangu aliwadanganya. Hii ni shamba kabisa.
Ah.
Ha?
Hii ni ile mrere watu wa kitambo walikuwa nakula mrenda.
Inataka kama mnaenda.
Ati.
Iko na kaharufu.
Sidhani.
Anyway. So guys, hapa ndio kwangu sasa. Hii hapa ndo hizo miti zinaenda hapa kupandwa hapa. So kama maembe moja hapa. Nani amepanda mahindi hapa? Ama zimemea zenyewe?
Zinamea zenyewe.
Oh. Hapa kunapandwa maembe. Anaweka miguu mbili. Maembe ingine. Whether hata hizo maembe zikuangi space big. Hizo si zile zinakuwa big. So maembe moja pale, ingine hapa. Hiyo distance iko sawa. Apple inakuwa katika mti kamekonda. So haichukui space. Hapo ingine hivyo hivyo. Utazipatia hiyo distance ukizipanda hivi. Then taka utendea wire mesh. Piga hivyo juu na chini. So zikae katikati.
But pia huku, so unaona hii inapita hizi ni fence pia. Hakuna kitu itaingilia kuikuja huku. Ni ka fence tu katafunika hapa hivi.
Aya, iende mpaka mwisho hivi. So hii ndio keja yangu. Ase. Hii ni two bedroom. Sijaimaliza. Huko chini shamba yangu imeshikana na maji. Kama soda. Andrew Kibe sawa. Nimekula mboga kukula. So haya, hizi nanasi tulipanda nikitoka hapa. Hata kameza. Lakini najua nanasi haikuangi kitu ya kuharakisha, so niko na leaves, flowers of purple. Na kwani ni pink one? Ama inakaanga hivyo ikiwa mtoto.
Si inakaanga hivyo.
Hii ni ya yellow?
Ikiiva inakuwa yellow.
Oh. No, kuna ya pink.
Hiyo sijaiona.
So guys, huko chini shamba yangu imeshikana na mtoni huko chini. So all of this space, I have so many ideas. I'm thinking of moving back to To my home and do a lot of projects here. Hapa ndio nataka kujenga outside kitchen. Unaona kwa hii mti hapo? Outside kitchen itakuwa hapo such that unaweza access kuwa na hii environment ya huko ukipika bado, lakini itakuwa open kitchen kabisa. Yep. Hapo ndo utakuwa nafanya mazigzaga. So hii keja hata sina kifungu. Wewe ndio kana key. Ningewaingiza niwaonyeshe, but I think many of you who follow me mshaona hii keja. It has taken time, but unajua watu kama sisi tuko na, we have kids to take care of. There are those whom we have sponsored. We have brothers in school. We are paying school fees. So do ikikam ningekuwa nishamaliza kitambo, but there are brothers whom I need to take care of. My parents whom I need to take care of, unaona? So far, hii keja msana anaweza ingia, by the way. Unaweza ingia na ukaishi kwa hii keja vizuri sana. Okay? But a little bit of finishing. Nahitaji kuweka tangi huko ndani. Na kuna mawasps pale. No maji ya noma. Unaona kuna two types of wasps. Kuna hizo bigi na tule tudogo.
Na tule tudogo.
Hizi sasa ukipatia kuku, huwa tunaamini ukipatia kuku
Ama dogi.
ama dogi inakuwa kali. Acha zijenge tu hapo. Acha zikae hapo.
Ziliuma mzae siku ingine.
Akitembea tembea huko.
Si huku ndani. Alibomoa. Zilimkula kula.
Aya, kwani nabomoa? Haziwezi kuuma ukizichokoza. Usipozichokoza.
Tena zipendi kelele.
Unaona? So zina tend to their kids. So guys, this is my place. This is my home. Nimewashow kwa madhe. Huko hiyo nyumba wanaishi nilijenga na pesa kidogo nilikuwa nayo. So the first thing you want to do in life is remember your parents. Kumbuka wazazi wako. Kumbuka ndugu zako. Wewe usifaidike tu uko juu, kazi yako ni kuonyesha watu magari, oh sijui niko na hii gari, niko na hii ingine, niko na hii ingine. Kumanina zako na wasio na suffer home. I make sense. Uko sijui na iPhone 17 Pro Max, ingine ikitokea latest uko nayo, alafu home wasio wanalia njaa. It's not good, yeah? So the first thing you want to do is be human. Kwa utajiri wako kuwa binadamu. Brag kidogo, unaona kama mimi nimevaa Tommy, Sunny Hugo, short ni Hugo, shati ni Tommy, but at the same time home wasio wako comfortable. That is what you do. You get? Ndio maana sinanga time ya kubrag. Video yangu mingi lazima ifanye kitu ya maana. Na do ikikam unapataga already iko na use. I get. So mimi nikikama hapa na welcome like nobody. Yani kuku zitachinjwa nini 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 juu tu ya hiyo appreciation, like I remember home. Na sinanga kitu ya kuficha. Ati yo sijui babako anaishi kwa nyumba ya nini. So what? Wewe mwenye anaishi kwa nyumba bado what at the end of the day is just being under a roof in different circumstances. Hawalali nje wote. So that is the basic. And then do what? Pia jielevate. Hawezi saidia kama hawezi jisaidia. Umesikia? Good. So Joji, sijui hizo mimea inafaa zipandwe jioni, si ndio?
Eh.
Wakati hakuna jua kabisa. Alafu utanifanyia favor. Kama unataka job nikupatie job mshahara permanent per month uniambie. Useme unataka mshahara pesa ngapi? Sikia nakupea option ya kuchagua. Useme kwa mwezi uko unanilipa pesa fulani. So that you dedicate your time kwa, so unaona mimea si ati ni kitu ya kila siku. You dedicate your time kwa hizo mimea, mbuzi na nguruwe. Uniambie mshahara wako ni pesa ngapi? Mimi nikuwa nakulipa. Niko serious. Nilikuwa nakulipa so that ukienda kurukaruka huko nje ati nimeenda kibarua, sikatai usiende kibarua. Wewe enda kibarua. But before ende kibarua, mbuzi ziko fiti, nguruwe ziko poa, miti iko poa. Kama uko sawa na kama hiyo kila kitu iko fiti, well and good. Tunaweza endelea kufanya nini? Tunaweza enda kufanya kibarua. But before fanya kibarua, safeguard mshahara wako ya mwezi. Ukikataa kufanya kazi, mi mzee ataniambia. Kiniambia ufanye kazi, mi pia mshahara nachinja. Hii ni ya kuweka matofali.
Eh.
Na hiyo ikae tu hapo. Hiyo tunaweza chomea hapa mbuzi. Christmas nakuja mchome mbuzi hapa. Chome mbuzi mkule. So that is it, guys. Niko Kakamega. Kutana na mimi, remember to say hi. You never know. Nakuja kusimama huku MP Ikolomani. Mwenye. Anyway, thank you so much. See you in the next one. Peace. Kata hiyo kitu.